Alhadithu التاسع عشر وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله إنا بأرض قوم أهل كتاب أفنأكل في آنيتهم؟ قال: لا تأكلوا فيها إلا ألا تجدوا غيرها فاغسلوها وكلوا فيها. متفق عليه. Haya ni masala mengine ya vyombo vya makafiri. Wa an Abi Thalabata al-Khushani radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah, nilimuuliza Mtume nikamwambia, ya Rasul Allah, inna bi ardi qaumin ahli kitab, sisi tuko katika nchi za watu ambao ni ahli kitab, Mayahudi na Manasara. Afanakulu fi aniyatihim, je tule kwa kutumia vyombo vyao? Qala la taakulu fiha, Mtume akamwambia msile kwa vyombo hivyo, illa alla tajidu ghairaha, isipokuwa msipopata vyombo vingine, faghsiluha, viosheni, wakulu fiha, na kuleni kwa kutumia vyombo hivyo. Hii ni hukumu nyingine ya vyombo vya hawa Mayahudi na vyombo vya Wakristo. Je, yafaa Waislamu kutumia vyombo vyao kwa kulia chakula na kunywia vinywaji? Ndio hadithi hii inaelezea hivyo. Inna biardhi qaumi ahli kitabi, sisi tunaishi katika nchi ya watu ambao ni ahlul kitab, Mayahudi na Manasara wa Kristo. Afanakulu fi aniyatihim, je tule kwa kutumia vyombo vyao? Qala la taakulu fiha, Mtume akamwambia msile kwa kutumia vyombo hivyo, illa alla tajidu ghairaha, isipokuwa msipopata vyombo vingine, faghsiluha, viosheni hivyo vyombo vyao, wakulu fiha, na kuleni kwa vyombo hivyo. Muttafaqun alayhi. Abu Thalaba bifathi almuthallatha, tha ndio muthallatha, ba'daha ain muhmala sakina, Thalaba, falamun maftuha au falamin maftuha famuwahhada ba, Thalaba. Alkhushani bidhammi alkha'i almu'jama fashinin mu'jama maftuha, Alkhushani, thumma fanunin nisbatun ila Khushain ibn Namir min Qudaa, min qabilati Qudaa, hawa min qabilati Qudaa. Inna bikasri alhamza wa tashdidi nun harfu tawkidin binasbi au yansibu lisma, yansibu lisma. Wa huwa huna dhamiru almutakallimin. Inna bi ardi qaumin, sisi tuko katika nchi au ardhi ya watu ambao ni ahli kitab. Qaum aljamaa minan nas, qaum ni kundi la watu. Wa khussa bi jamaati rijal liqiyamihim bil adhaimi wal muhimmat, hii inahusiwa kwa kundi la wanaume kwa sababu wanaume ndio wanaosimamia mambo makubwa na mambo muhimu, wanasimamia wanaume. Waljamu aqwam, kundi la wanaume. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa, enyi mlioamini watu wasidharau watu wengine, pengine hao wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wao. Wala nisaa'un min nisa, wala wanawake nao wasiwadharau wanawake wengine, pengine wale wanaodharauliwa ni bora kuliko hawa. Anaelezea neno qaum, Huu ni ushahidi wa neno qaum kwamba ni jamaa minan nas. Waqala Zuhair ibn Abi Sulma wama adri wa sawfa ikhalu adri aqaumun alu hisnin am nisa'u. Wama adri wa sawfa ikhalu adri aqaumun alu hisnin am nisa'u. Pia nafasiri hii qaum kwamba ni kundi la wanaume. Ahlul kitab sifatun liqaum, ahli kitabin, inna biardi qaumin ahli kitabin, sifa ya qaum, naat. Walkitabu huwa at-Taurat au al-Injil wa ahluhu huma al-yahudu au an-nasara. Ahlul kitabi ni Mayahudi au hawa manasara wa Kristo. Faida za hadithi hii, ma yukhadh min alhadith, awalan annahyu anil akli fi awani ahli alkitab wa hum alyahud wan nasara, makatazo ya kula kwa kutumia vyombo vya hawa ahlul kitab ambao ni Mayahudi na hawa manasara, liannahum la yatahashawna an-najasat, sababu hawa hawajilindi na najis, hawajilindi na Mjihifadhi na najisi, si ndio? Warubama wadau fiha khamran, na huenda wakatia katika vyombo hivyo tembo, au lahma khinzirin, au nyama ya nguruwe. Falihtiyatu ijtinabu awanihim, kutokana na shaka ni kujiepusha na kutumia vyombo vyao. Ihtiyat ijtinabu awanihim ni kujiepusha kutumia vyombo vyao, sababu hawajilini na najisi yao, hawajilini na najisi, ndio kila mtu anajua, wanakojoa tu bila kujiosha, si ndio? Faida ya pili, awani almushrikin wa awani alkuffar au la bilmani, vyombo vya washirikina na vyombo vya makafiri ni aula kukatazwa kutumia. Vyombo vya washirikina na vyombo vya makafiri ni aula kukatazwa kutumia. Dhalika anna ahla alkitabi aqrabu minhum ila alhaqi, sababu hawa ahlul kitabi Mayahudi na Manasara wako karibu na haki kuliko washirikina na makafiri. Washirikina ni wale wanaoabudu masanamu, wanaoabudu watu, wanaoabudu miti, hao ndio washirikina, umefahamu? Lakini ahlul kitab ni watu wa Taurat na Injili, Mayahudi na Manasara. Mmenielewa? Farqu baina mushrikin na ahlul kitab. Qala falahum taalimu samawiya, ahlul kitab wana mafundisho ya mbinguni, sababu vitabu vyao Taurat na Injili ni vitabu vya Allah. Amma baqiyatul kuffar fahum ab'adu min alkitabiyin an taalimi aladyan, ama waliobakia katika makafiri wao wako mbali na vitabu hivi viwili na mafunzo ya dini zilizo sahihi. Fahum aqrabu minhum ila najasa, hao wako karibu zaidi na najisi kuliko hao ahlul kitab. Faida ya tatu, idha ihtaja almuslimu ila istimali alaniya wa lam yajid illa aniyata alkuffar falahu istimaluha ba'da ghasliha. Muislamu akihitajia kutumia vyombo na asipate isipokuwa vyombo vya makafiri hao, yajuzu kuvitumia baada ya kuviosha. Yajuzu Muislamu kutumia vyombo vya hawa baada ya kuviosha, liyahsula lahu liyaqinu min taharatiha, ili upatikane uhakika wa utahara wa vyombo hivyo. Sisi tuna wasiwasi kwamba hawa hawajilini na najisi, huenda wakatia nyama ya nguruwe au waweza akatia najisi tembo katika vyombo. Kwa hiyo wajibu wetu tukitaka kutumia vyombo vyao tuvioshe, tuhakikishe kwamba havina najisi, tunaweza tukatumia. Sawa? Kwa hiyo yajuzu kutumia vyombo vyao ikiwa baada ya kuviosha tuhakikishe kwamba viko safi, hapo yajuzu kuvitumia. Alfaida arabia, ibahatu tabaduli almanafi walmasalih min alkuffar, uhalali wa kubadilishana manufaa na maslahi kwa makafiri au na makafiri. Uhalali wa kubadilishana manufaa na maslahi na hawa makafiri ni halali Waislamu wabadilishe nao manufaa. Manufaa gani? Kuuza, kununua, yajuzu. Yajuzu Muislamu kununua katika duka la kafiri, yajuzu Muislamu kumuuzia kafiri bidhaa, ndio kubadilishana manufaa na maslahi na hao makafiri. Lianna hadha ma huwa illa mujarradu muamala, hii hakuna isipokuwa mujarradu wa miamala tu, miamala ambayo inafaa Waislamu kufanyiana na makafiri. Wa adau huquqi jira, pia kutekeleza haki za ujirani. Tumezungumza kwamba jirani yako akiwa kafiri, huyu ana haki ya ujirani, unaweza ukamsaidia kama hana chakula na unapata thawabu, kwa sababu ana haki ya ujirani. Umenielewa? Ana haki ya ujirani, ukimsaidia unapata thawabu wewe Muislamu. Wa qaraba wa nahwiha, haki ya undugu na mfano wake. Kama mtu ndugu yake ni kafiri, anaweza akamsaidia. Laisa maaha mailun qalbiyun ilayhim, hii yani manufaa haya na maslaha haya haina ile kupenda kwa moyoni kwamba mtu anawapenda makafiri hao. Wala rukuna ila i'tiqadatihim, wala hakuna kupondokea kwenye itikadi zao za ukafiri. Ile tunavyobadilishiana manufaa na maslahi haina maana kwamba sisi tunawapenda. Lililokatazwa ni kuwapenda hawa makafiri, haijuzu. Muislamu ni haramu kumpenda kafiri, umenielewa? Ni haramu Muislamu kumpenda Myahudi, kumpenda Mkristo, Hata kama hao yacheza boli vipi? Maana kuna vijana wanawapenda wachezaji boli, wanawapenda wanariadha makafiri. Ni haramu. Muislamu ni haramu kumpenda mchezaji boli kafiri. Mmenielewa? Allah asema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Aya hii inaharamisha Muislamu kumpenda kafiri, lakini miamala hii ya kawaida yajuzu wala haiharamishi. Mmenielewa? Miamala ya kawaida, maslahi na manufaa ya kawaida yajuzu. Kumkodisha Muislamu nyumbani kwako yajuzu, kafiri inafaa, ni miamala ya kawaida, ni biashara. Lakini kumpenda hiyo ndio ni haramu. Mmenielewa vizuri? Alfaida alkhamisa samahatu sharia wa yusriha, wepesi wa sheria hii, wepesi wa sheria hii ya Uislamu na usahali wake. Vipi? Qala dhalika anna alwajiba ala alinsan alibtiadu an mawatini riba, wajibu kwa Muislamu ni kukaa mbali na sehemu za shaka shaka. Kama sehemu zina shaka, Muislamu anatakiwa akae mbali nazo. Lihadithi da ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha linalokutia shaka ufanye jambo ambalo halikutii shaka. Kama jambo una shaka shaka nalo, wewe usilifanye, fanya jambo ambalo huna shaka nalo. Da ma yaribuk ila ma la yaribuk. Fa in ihtaja linsanu ila ma la yatahaqqaqu tahrimuhu fala hajra alayhi wala tadyiq. Muislamu akihitajia jambo ambalo la yatahaqqaqu tahrimu, halina uhakika wa haramu wake, fala hajara, hazuiliwi, wala tadyiq, wala hafanywi dhiki, hadhikishiwi. Fa innahu yajuzu isti'malu ma nuziha min an istimalihi liajli hajatihi, inajuzu kutumia kitu ambacho nuziha an istimalihi, yani amekatazwa kukitumia kwa ajili ya haja yake. Kwa kama kuna haja ya matumizi ya vyombo vya makafiri yajuzu, lakini baada ya kuviosha ukahakikisha kwamba havina najisi wala havina nyama ya nguruwe. Alfaida sadisa fi hadha alhadithi dalilun ala najasati alkhamri, katika hadithi hii kuna dalili ya unajisi wa tembo, kwamba tembo hili ni najisi. Fa fi riwayati Muslimin fi sahihihi inna nujawiru ahla alkitab wa hum yatbakhuna fi qudurihim alkhinzira wa yashrabuna fi aniyatihim alkhamra faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam in wajadtum ghayraha fakulu washrabu fiha wa in lam tajidu ghayraha farhadhuha ay igsiluha bilma'i wakulu washrabu. Asema hadithi katika riwaya ya Muslim katika sahihi yake, sisi tunasuhubiana na hawa ahlul kitab, Mayahudi na Wakristo, wa hum yatbakhuna fi qudurihim alkhinzira, wanapika katika sufuria zao nguruwe na wanakunywa katika vyombo vyao tembo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, in wajadtum ghairaha fakulu washrabu fiha, mkipata vyombo vingine kuleni katika vyombo hivyo na kunyweni katika vyombo hivyo. Wa illam tajidu ghairaha, msipopata vyombo vingine isipokuwa vyombo vyao, farhadhuha ay irsiluha, viosheni bilmai, kwa maji, wakulu washrabu, na kuleni na mnywe. Kama kuna vyombo vya makafiri viosheni na kuleni na mnywe kwa kutumia vyombo hivyo. Yaqulu waqad istadalla bihadha alhadithi ala najasati alkhamri Alkhattabi fi Maalim as-Sunan wa Ibn Daqiq al-Eid fi kitabihi al-Imam kama naqalahu anhu az-Zailai fi Nusb ar-Raya wa Ibn al-Humam fi Fath al-Qadir. Ametolea dalili kwa hadithi hii unajisi wa tembo Al-Imam Al-Khattabi katika kitabu chake Maalim as-Sunan, kadhalika Ibn Daqiq al-Eid katika kitabu chake Al-Imam kama alivyonukuu naye au kwako kutokana naye Az-Zailai fi Nusb ar-Raya wa Ibn al-Humam fi Fath al-Qadir. Wa yunzaru fathu bab al-Inaya limulla Ali al-Qari bitahqiq al-Sheikh Abd al-Fattah Abu Ghudda safha 95 ba'da al-200.
Unajisi wa tembo una ikhtilafu baina ya maulama. Hawa waliotajwa hawa wanasema kwamba tembo ni najisi, lakini wengine wanasema tembo si najisi. Wa minhum Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, na ana dalili nyingi Sheikh Uthaymeen rahimahullah na wengineo wanaosema kwamba tembo si najisi, sio si halali, si haramu, ni haramu lakini sio najisi. Mmenielewa? Mkaenda kutafuta tembo ni halali, twasema ni najisi au ni tahara, lakini ni haramu. Uharamu hauna matatizo kwamba tembo ni haramu, sawa. Lakini je, tembo ni najisi au ni tahara? Kwamba likiingia katika nguo ni lazima tuoshe ndio tusali, au tunaweza tukasali kwa sababu si najisi? Hapa ndio pana ikhtilafu. Kwa hiyo baadhi ya maulama wanasema ni najisi, lazima ioshwe. Tembo likiingia katika nguo lazima lioshwe, au likiingia katika mwili wa mtu lazima lioshwe. Hawa wanasema tembo ni najisi. Lakini kuna kauli nyingine mukhalif, na waliokhalif pia wengi, wa minhum Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wanasema tembo si najisi, ni tahara, ni haramu lakini sio najisi. Sawa eh? Dalili za kwamba tembo ni tahara si najisi, Yakulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, inna Allah subhanahu wa ta'ala qayyada fi surati al-Maida dhalika ar-rijsa biqawlihi rijsun min amali ash-shaytan innama al-khamru wal-maisiru wal-ansab wal-azlam rijsun min amali ash-shaytan fajtanibuhu. Allah anasema hivyo katika suratul Maida. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen anasema Allah ameifunga akasema rijsun, vitu hivyo vitatu, alkhamru walmaisir walansab walazlam, vitu hivyo vinne ni rijsun, ni najisi. Sawa eh? Min amali shaitan, ni katika vitendo vya shaitan, jiepusheni navyo. Sasa anasema Sheikh Uthaymeen, fahuwa rijsun amaliyun, hii ni najisi ya kivitendo, walaisa ainiyan dhatiyan, sio najisi dhati yake. Si kwamba dhati ya tembo ni najisi kama unajisi wa mkojo na vitu vingine. Umenifahamu? Ni najisi ya vitendo, kwamba ni vitendo vya sheitani. Kwa hiyo ni najisi kwa sababu ni vitendo vya sheitani. Bidalili annahu qala innama alkhamru walmaisir walansabu walazlam rijsun min amali shaitan. Anasema wa min almalum anna almaisira kamari, maisir ni kamari, walansab, ansab ni yale mawe ambao walikuwa wakiwaweka pale Alkaaba wakiabudu. Watu wa kijahilia walikuwa wameweka mawe pale katika Alkaaba, yale mawe wanayaabudu, wanachinja wanyama kwa ajili ya mawe hayo. Nanifanywa kwa wanafanya ushirikina kwa mawe hayo, hayo ndio ansab. Wal azlam, azlam ni vile vitu ambavyo wale waganga wanavitumia, washirikina wanatumia vitu hivyo. Kwa mfano mtu amekwenda kwa mshirikina huyo mganga, anamwambia nataka kufanya jambo langu, nataka kufanya jambo langu, biashara yangu fulani au safari yangu fulani nataka kwenda. Sasa anamwekea hizo azlam. Kwa mfano kama vitu vimeandikwa, anampa kama mfuko hivi, mfuko alafu ndani yake ametia ameandika maneno, ameandika vitu vimeandikwa ifal, fanya, vingine amesema la tafal, usifanye. Sasa yule aliyekuja anatia mkono katika ule mfuko, haoni, anatia mfuko, hebu toa kikaratasi kimoja hapo. Akitoa kimeandikwa la tafal, usifanye. Kwa hiyo biashara hiyo hataifanya. Hivyo ndio inaitwa azlam. Si wanaita nini ya Waswahili waganga? Vibua, si wanaviita nini? Vibua. Almuhimu ni vitu vya kiganga ganga, vya uchawi uchawi. Sasa vitu hivi pia ni najisi kuvishika? La. Usifahamu, hivi ni najisi ya vitendo, kwa sababu ni vitendo vya kishetani, si najisi ya vitu hivyo ni najisi. Kamari, si mnajua kamari? Kamari ni najisi. Ile kubeti, watu vijana wanabeti mambo ya maboliboli wanabeti, ni najisi ile kubeti, sio najisi. Kwa hiyo Allah ameitaja tembo pamoja na vitu hivi vitatu kwa maana ni najisi ya kimana, sio najisi ya kidhahiri kwamba tembo ni najisi. Hiyo ni moja katika dalili ya Sheikh Uthaymeen. Dalili nyingine, qala Sheikh Uthaymeen rahimahullah, thabata annahu lamma nazala tahrimu al-khamri araqaha almuslimuna fil aswaq, iliposhuka kuharamishwa tembo, masahaba walimwaya matembo katika masokoni. Kabla ya kuharamishwa tembo, si ilikuwa natumiwa tembo, ilikuwa ni halali. Halafu ilipoharamishwa masahaba wakamwaya matembo masokoni. Shanifahamu? Sasa anasema Sheikh, walau kanat najisa ma jazat iraqatuha fil aswaq, ingekuwa tembo ni najisi isingefaa, isingejuzu kumwaywa katika masokoni, kwa sababu kutapakaza masoko kwa najisi si halali, ingekuwa ni haramu. Lakini wakahalalishiwa kumwaya matembo yale masokoni, kuonesha kwamba tembo si najisi. Sawa. Dalili nyingine Sheikh Uthaymeen anasema inna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam lamma hurimatil khamru lam ya'mur bi ghasli al-awani minha. Asema Mtume ilipoharamishwa tembo hakuamrisha vyombo vya tembo vioshwe, hakuamrisha hivyo. Walau kanat najisa la amara bi ghasli al-awani minha. Asema leo ingekuwa tembo ni najisi, Mtume angeamrisha vioshwe vile vyombo pia vioshwe, kama amara bighasliha min luhumi alhumuri alahliya hina hurrimat, kama alivyoamrisha kuoshwa vyombo kwa nyama za punda. Punda walipoharamishwa, Mtume akaamrisha kuoshwa pia vyombo vilivyotiwa nyama za punda, vile vyombo pia aliamrisha vioshwe, lakini Mtume hakuamrisha vioshwe vyombo vya tembo baada ya kuharamishwa tembo lile. Kwa hiyo tembo kwa kauli hii ya Sheikh Uthaymeen si najisi, sawa. Likiingia katika nguo au katika mwili unaweza ukasali. Uchafu ni uchafu, kwamba ni chafu ni uchafu. Tusije tukaingia hapa na harufu za tembo katika nguo zetu, ni uchafu. Lakini kwamba ni najisi sio najisi. Umenielewa vizuri? Lakini ni haramu, eh? Ni haram tembo. Na hapa pia Sheikh Uthaymeen akasema masala ya perfume hizi, perfume ambazo zile cologne zile zina alcoholic. Umeelewa? Alcoholic ni tembo. Asema Sheikh Uthaymeen perfume hizi sio najisi, kwa sababu unaweza ukatumia katika kujipakia katika nguo au katika mwili, kwa sababu sio najisi ile perfume yenyewe, kulingana kwamba tembo si najisi na ile alcoholic pia si najisi. Lakini hapo hapo Sheikh anasema lakini aula ni kujiepusha na vitu hivi, aula ni kujiepusha na vitu hivi, lakini pamoja na kwamba sio najisi hizi perfume. Mnaelewa vizuri eh? Tumalizie hadithi hizi mbili. Unaweza kumalizia? Eh? Wakati upo? Wakati upo eh? Tayib. وعن عمران بن حصين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه تولأوا من مزادة امرأة مشركة، متفق عليه في حديث طويل. Imepokewa na Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu ni kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم na masahaba wake walitawadha kwa chombo cha mwanamke mshirikina. Mtume صلى الله عليه وسلم na masahaba wake walitawadha kwa kutumia chombo cha mwanamke mshirikina. Mazada anasema ni chombo ambacho kinabeba maji safarini, chombo ambacho kinatumia kwa kubebea maji safarini. Kwa Mtume صلى الله عليه وسلم na masahaba wake walitawadha kwa maji yaliyokuwa katika chombo cha mwanamke huyu mshirikina. Almazada bifathi almimi ba'daha zai thumma alifun thumma dal muhmala wa hiya arrawiya allati yatazawaduna biha almaa min almawarid, ni hicho chombo ambacho wanatilia maji kutokana katika mapito ya maji. Qala Abu Ubaid wala takunu illa min jildain, chombo hiki hakipatikana isipokuwa kwa ngozi mbili, tuzadu bijildin thalithin bainahuma, alafu inazidishiwa ngozi nyingine ya tatu baina yao, litattasia, ili kiwe kipana chombo hicho, ndio kinachoitwa mazada. Mushrika, almushriku shar'an huwa man ja'ala lillahi sharikan, mshirikina kwa kisheria ni yule aliyemfanyia Allah mshirikina. Fa in kana fi af'ali llahi ta'ala fa huwa shirkun fi rububiyya, ikiwa ushirikina ni katika vitendo vya Allah mtukufu, huo ushirikina katika rububia.
Kama katika kuumba, kutoa riziki, itakuwa ni ushirikina katika rububia. Wa in kana fi af'ali al-abdi fahuwa shirkun fil uluhiyya wal ibada, ikiwa ni katika vitendo vya mja ibada, hiyo itakuwa ni ushirikina katika uluhiyya na ni ushirikina katika ibada. Na yote yote ushirikina ni haramu kwa Muislamu. Ushirikina ni sumu kwa Muislamu. Ushirikina unaporomosha amali za mtu zote, thawabu zote zinaporomoka kwa ushirikina wa sekunde moja. Muislamu alifanya ibada miaka 60, miaka 70, miaka 80, miaka 100, akifanya ushirikina sekunde moja, thawabu za amali zile zote za miaka 100 zote zinafutika. Ni hatari ushirikina, eh? Aadhana Allahu wa iyyakum minashirki. Ma yukhadhu min alhadith: awalan, jawazu istimali jildi almaita ba'da ad-dabghi hatta fil ma'iat, kufaa matumizi ya ngozi ya mfu baada ya kusafishwa hata katika vitu vya majimaji. Ndio hiyo mazada. Mazada ni chombo cha ngozi ambacho kinatiliwa maji, maji yale yanafaa kutumia matumizi yote. Faudhuuhu sallallahu alaihi wasallam min ma'il mazada iqraru lilistimali wa ridha anhu, kutawadha kwa Mtume sallam kwa maji haya ya chombo hicho cha ngozi ni kuthibitisha matumizi ya chombo hicho, wa ridha anhu, na kuridhia matumizi hayo. Alfaida thania anna almaa alladhi fi jildi almaitati almadbughi tahuru, maji yaliyo katika ngozi au maji ambayo yako katika ngozi ya mfu iliyosafishwa, maji hayo ni tahuri, yanatoharisha. Dhalika anna dhabihata almushriki maita muharrama najisa, kichinjwa cha mshirikina ni mfu na ni yenye kuharamishwa na ni najisi. Kichinjwa cha mshirikina, Mshirikina akichinja mnyama, akichinja kuku, akichinja mbuzi, ng'ombe, ngamia, ni haramu kula mshirikina. Lakini ahlul kitab, Myahudi au Mkristo, yajuzu kula, si ndio? Sawa sawa. Mkristo Myahudi akichinja yajuzu kula kwa aya Suratul Maida, wa ta'amu alladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Maksudia taamu hapa ni vichinjwa. Vichinjwa vya ahlul kitab ni halali kwenu na vichinjwa vyenu pia ni halali kwao. Lakini mshirikina akichinja la yajuzu, ni haramu kichinjwa chake. Lakini tahara jildaha ad-dibagha au ad-dibaghu, lakini imesafisha ile ngozi yake, ile kusafishwa, alladhi adhhaba fadhalatiha an-najisa, ambayo iliondosha zile fadhalati zake zilizonajisi ngozi ile, fadhalati zile nyamanyama zile ziliondoshwa na hiyo dibagh kusafishwa. Kwa hiyo chombo kile kikawa ni tahara, yajuzu kukitumia. Alfaida athalitha, almaitatu hiya ma mata hatfa anfihi au kutila ala hayatin ghairi mashrua. Maita, mfu, ni yule aliyekufa mwenyewe au aliuawa kwa njia ambayo siyo ya kisheria. Wa idha dhakahu mushrikun, mshirikina akimchinja, faqad kutila ala hayatin ghairi mashrua, pia atakuwa mnyama huyo ameuliwa kwa kipambo ambacho sio cha kisheria. Mshirikina akichinja haikubaliki, mnyama huyo ni haramu hivyo hivyo kumla. Jua idha dhakahu mushrikun, mshirikina akichinja mnyama, faqad kutila, mnyama huyo ameuawa, ala hayatin ghairi mashrua, kwa sifa ambayo sio ya kisheria. Alfaida rabia, awani alkufari almajhula haluha tahira, vyombo vya makafiri visivyojulikana hali zake ni tahara vyombo hivyo. Lianna alasla tahara, sababu asili ya chombo ni tahara. Kwa kama hujui kwamba hiki kimetiwa tembo hiki au kimetiwa nguruwe, hujui chombo kile asili yake ni tahara, unaweza ukakitumia. Fala tazulu bishaki, utahara huo hautaondoka kwa shaka. Fi najasatiha min istimalihim laha, katika kunajisika vyombo hivyo kwa matumizi yao. Amma najasatu lkufari fi qawlihi ta'ala innamal mushrikuna najasun, ama unajisi wa makafiri kwa maneno ya Allah mtukufu, washirikina ni najisi, fahiya najasatu i'tiqad, huu ni unajisi wa itikadi.
Walaysat najasatan hissiya, sio unajisi wa dhahiri. Innama almushrikuna najasun fala yaqrabu almasjida alharama ba'da amihim hadha. Ule ni unajisi wa itikadi, sio unajisi wa dhahiri kwamba uwezi ukamgusa huyo mshirikina. Umenielewa eh? Walidha fala yajibu bijimai alkitabiyya illa ma yajibu bijimai almuslima. Kwa hiyo haipasi kwa kumjamii mwanamke kitabia isipokuwa yale yale yanayopasa kwa kumjamii muislamu. Wa hiya kalmuslima, mwanamke mushrikina mkitabia, Myahudi na Mkristo ni kama Muislamu, fi qiyamiha bishughuni almanzil, katika kusimamia kwake mambo ya nyumbani, min i'dadi ta'amin, kuandaa chakula, wa sharabin, na kinywaji, wa ghairi dhalik, na mengineo. Yajuzu Muislamu kumuoa mwanamke wa Kiyahudi, yajuzu Muislamu kumuoa mwanamke wa Kikristo akiwa anajilinda na zinaa. Wakiwa wanajilinda na zinaa yajuzu kuwaoa. Tumeelezea jambo hili iko nyuma, si ndio? Tulieleza jambo hili. Yajuzu kuwaoa ikiwa wanajilinda na zinaa, lakini kama ni wazinifu haifai Muislamu kumuoa huyo Mkristo au Myahudi. Lakini kama wanajilinda vizuri na zinaa, yajuzu kuwaoa, halafu uwaingize katika Uislamu. Sio umuoe halafu basi umwache hivyo hivyo. Umuoe halafu mpe dawa aingie katika Uislamu, kwa sababu sasa hivi hakuna Ukristo wala Uyahudi. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja, hakuna dini nyingine isipokuwa dini hii ya Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam. Lakini kabla ya Mtume Muhammad ilikuwa upo Uyahudi, Ukristo upo, lakini baada ya Mtume huu Muhammad kupewa utume, dini zile zile zote zime expire. Hakuna sasa hivi dini ya Musa wala ya Isa, sasa hivi ni dini ya Muhammad ila yaumil qiyama. Kwa hiyo baada ya kumuoa Mkristo umuingize katika Uislamu. Lakini hivyo hivyo maulama wanasema mtu asiwache wanawake wa Kiislamu wazuri, multazimat, mutahajibat, akenda kanisani akenda kutafuta Wakristo. Asiwache Waislamu hao. Wanawake wa Kiislamu wapo, wewe enda kanisani unasubiri msichana wa Kikristo umuoe? La. Umenielewa? Tumalizie. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna qadaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inkasara fattakhadha ash-sha'ba silsilatan min fidda. Imepokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu ni kwamba glasi ya mtume ilivunjika. Qadaha an-nabiy sallam, anna qadaha an-nabiy sallam inkasara, glasi ya mtume sallam ilivunjika. Fattakhadha makana ash-sha'bi silsilatan min fidda, akaweka pale mahali pale pengo akaweka silsila ya fedha, akaweka fedha pale katika pengo lile la ile glasi iliyovunjika. Qala qadaha bifathataini inaun yushrabu fihi almau wa nahwuhu, ni chombo ambacho hunyuliwa maji na mfano wake. Jamuhu aqdah. Wa amma alqidhu bikasrin fasukun fasahamu qabla an yurasha wa yurakkaba nasluhu. Qidh kwa kasri ya kafu ni silaha, asema ni chembe kabla ya kuwekewa ile silaha yake kule mbele, inaitwa alqidhu. Wa qidhu almaisir aidan, qidhu almaisir pia hii ni ya kamari, pia inaitwa qidhi kwa kasra ya qaf. Inkasara ay inshaqa, ilipasuka. الشعب بفتح الشين المعجمة وسكون العين المهملة لفظ مشترك بين معان كثيرة. Hili tamshi linatumiwa kwa maana nyingi. Walmuradu huna as-sad'u wash-shaqu, ilipasuka, ile glasi ilipasuka. Silsila bikasri sin, silkun min hadidin wa nahwihi, ni uzi wa chuma na mfano wake. Au qit'a minhu tasilu baina tarafai shiqi, ni kipande ambacho cha chuma kinachounganisha baina ya ncha mbili zilizopasuka, ndio inaitwa silsila. Ni kipande ambacho kinaunganisha pale mahali palipopasuka. Wa bifathi sini salsala, ittisalu shay'i bishay'i, ni kuunganisha kitu na kitu kingine. Wa minhu silsilatul ina wa jamuhu salasil. Ma yukhadhu min alhadith, awalan Maadama anna al-asla fi istimali aldhahabi walfidda huwa at-tahrim kama jaa fi an-nassayn al-mutaqaddimayn wa amthalihima, fa inna ma ubiha minhuma yataqayyadu bimawridi an-nass. Muda wa kwamba asli katika matumizi ya dhahabu na fedha ni kuharamishwa, ni haramu kutumia dhahabu na fedha katika matumizi ya vyombo kama ilivyokuja katika zile hadithi zilizotangulia na mifano yao. Sasa innama ubiha minhuma, kilichohalalishwa katika dhahabu na fedha, yutaqayyadu bimauridi nafsi, kinafungwa kwa hii nafsi peke yake. Ina maana inafaa hicho kutia pengo tu, kuweka tu ile silsila ya fedha, hapo inajuzu. ثانيا جواز إصلاح الإناء المنكسر بضبة يسيرة أو سلسلة لطيفة عند الحاجة إلى إصلاح الإناء المنكسر. Kufaa kukitengeneza chombo kilichovunjika kwa hiyo dhabba yasira, yani kiraka kidogo au silsila ndogo ya fedha wakati wa mahitaji ya kutengeneza chombo hicho kilichovunjika. Alfaida thalitha, alhajatu huna laysa maanaha annahu la yajidu ghayraha min alhadidi wannuhasi wasufri au nahwiha. Haja hapa haina maana kwamba hapati chombo kingine chuma na shaba au mfano wake. Wa innama maanaha an yataallaqa biislahihi gharadun, ni kuhusiana na kutengeneza chombo kile lengo maalumu, min ghairi aghradi zina, bila malengo ya kukipamba chombo kile, wa tajmili linai wa tahsinihi, na kukifanya kizuri kile chombo. Ni kwamba lengo lake ni ile kukiziba tu lile pengo lililotokea, hana makusudio ya kukipamba kile chombo. Kukipamba chombo kwa dhahabu au fedha, hiyo ni haramu, lakini lengo ilikuwa hapa ni kuziba ile sehemu iliyovunjika. Hii ndiyo lengo sahihi ambapo itajuzu matumizi hayo. Wallahu alam. Tutakuja kuendelea hii faida itakayofuatia insha Allahu taala. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin.